A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji wa Bichamu OnlineTV, tuna furaha siku ya leo tuko katika Masjidu Shajara, msikiti ambao upo Baobab, shule ya sekondari huku Mapinga. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka katika viunga hivi hivi hivi, lazima tupate angalau hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza, tutaanza na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuleni daku, hakika ndani ya kula daku kuna baraka. Mkila kile chakula cha usiku cha kulala ukaamka, na imeitwa suhur kwa sababu ni chakula kinaliwa kwenye sahar. Sahar kwa Kiarabu mabwana ni usiku unapolala, kitendo cha kuamka karibu na asubuhi, ni ule usiku ambao unakaribia na alfajiri. Ukitoka hapo ni alfajiri, ile inaitwa sahar. Kwa hiyo wakati wa sahar chakula chake inaitwa suhur, ambayo ndo daku, na daku hii huliwa wakati wa funga ya Ramadhan. Wakati kama unataka kufunga somo, basi unapata chakula kwenye muda wa sahar, kinaitwa suhur. Watu wengi katika jamii zetu wao wanafunga saumu zao bila kupata suhur. Wanadai, utamsikia kila mmoja, bana mimi bana kula usiku wa manane mimi siwezi bana. Yaani mimi kula vyakula nilale niamke siwezi kabisa. Shekhe, huwezi, hii ni ibada. Hii ni ibada, umeambiwa na Allah ufanye hivyo. Na Mtume Muhammad sallam kaelekeza kwamba utaratibu wa ufungaji ni huo, na yeye ndio mwalimu wetu, wama yantiqu anil hawa. Labda nikwambieni ndugu zangu katika imani, watazamaji wengine hudhani kwamba maneno aliyoyasema Mtume huwa hayana nguvu katika sheria, lakini ndugu yangu katika imani, wama yantiqu anil hawa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana maneno ya porojo kama mimi na wewe. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa yeye hupokea maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo akatuambia tasaharu, kuleni daku nyinyi wafungaji. Sasa wewe utaki? Fa inna fi suhuri baraka, kwa sababu kwenye kula chakula cha daku kuna baraka nyingi. Wewe utaki baraka? Lakini pia kuna hasara ndugu yangu wa kutokula daku. Usipokula daku ndugu yangu, kuna hatari ya kumaliza mwezi wa Ramadhani wewe umekaa masaa mengi bila kula. Mwisho wa siku mwezi wa Ramadhani utaisha, badala ya kupata afya utapata maradhi. Kwa nini? Kwa sababu utajikuta karibu masaa 20 wewe kila siku ya Mungu unakaa masaa 20 bila kula, ambavyo huyu mwingine anakaa masaa 12 tu peke yake, kwa sababu akimaliza kula daku ni adhana ya alfajiri. Mwingine anasukutua na swali alfajiri. Ndugu yangu, huyu jamaa huwezi kulingana naye. Huyu atakuwa na ile sumu tasihu tulioambiwa kwamba fungeni mpate afya. Huyu atakuwa na afya. Mimi mwenzenu Ramadhani huwa ninanenepa na kuna kitambi kabisa. Swallu ala rasulillah. Ndugu mtazamaji, mimi nilikuwa nakukumbusha hilo tu, hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inatuambia tule daku. Kwa hiyo tafadhali usidharau hata kitu kimoja ambacho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakifanya. Unajua watu wa leo bwana, ukimwambia kitu ambaye hii waliweza wale maswahaba, hii waliweza mitume huko zamani. Sasa wewe hivi wewe unafikiri utaipata janna hivi hivi bwana? Am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani mtaingia peponi hivi hivi tu kiubwete wa kuteleza? Walamma yaatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, bila ya kupatwa na matatizo misukosuko kama watu wa mwanzo. Masatuhumul ba'sa, wenzenu walipata matatizo wadharra, walipata madhara, wazulzilu, wakatikiswa, hata yaqula ar-rasul walladhina ma'ahum mata nasrullah, mpaka wakalalamika kwa mtume bana, mata nasrullah, hebu mtume, hebu mwambie Mungu wako atusaidie bana, mbona ziki zimezidi hizi. Kwa hiyo mtume akawaambia ala inna nasrallahi qaribun, akawaambia msaada wa Mungu uko jirani, msiwe na wasiwasi. Ndugu yangu Muislamu, tufate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza katika ibada zetu. Na ndio maana hata kwenye swala anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mimi mtume. Sasa wewe unataka unajiongeza bana. Wa ilahuna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.